Bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona bidada anaenda kwa jina la Naomi bwana. Kwamba leo alikuwa anatoka zake kwenda kazini, lakini huwezi amini kwamba huyu mshikaji kama amefanya amemstopisha bidada asifanye asiweze kwenda kazini, na alikuwa anadai kuwa yeye anahitaji aweze kupikiwa nini, aweze kupikiwa chai. Na huyu mshikaji anaenda kwa jina la Niki bwana. Unaambiwa huyu mshikaji ni mpenzi wa huyu bidada bwana, na huyu bidada amekuwa akimlea huyu mshikaji, yani kwamba huyu mshikaji akihitaji pesa, akihitaji kitu chochote, moja kwa moja anapata kwa nani? Kwa huyu bidada bwana. Lakini ndio hivyo, ni kwamba amekuwa akimnyanyasa kinoma noma bidada, na alikuwa anamzuia bidada asiweze kwenda kazini. Alikuwa anataka aweze kufanya aweze kumpikia chai bwana. Bidada akaona isiwe kesi, ilibidi afanyeje, aweze kuweka vitu vyake pale na moja kwa moja akampikie mshikaji chai ndiye aanze kwenda kazini. Na baada ya muda tunamuona bidada huyu hapa yuko busy na alikuwa amechelewa kinoma noma, ila anatembea kama amepigwa na kopo pale. Aisee, ni kwamba huyu mshikaji wakati anatupa kopo alikuwa hajaangalia pembeni bwana, kumbe kuna bidada alikuwa anakatiza hapa, alikuwa limempiga lile kopo. Unaambia bidada alimwashia moto kinoma noma huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la John bwana. Unaambia aliwashiwa moto na bidada hadi sio poa bwana. Hasira zote ziliishia kwa nani? Kwa huyu mshikaji. Bidada kama amechukua lile kopo na kama ameweza kumrushia mshikaji pale. Mshikaji anashangaa, mbona bidada sio muelewa, nimemwomba msamaha lakini bado anaendeleza fujo. Bidada akasema, ah, samahani jamani, nimekupiga bahati mbaya. Huwezi amini kwamba bidada alikuwa amekasirika kinoma noma na kama ameweza kuondoka zake. Mwamba akaona isiwe kesi. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Naomi akawa ameweza kutima moja kwa moja hapa kazini bwana. Hapa ndiye anapofanyia kazi, na hapa hapa na huyu bidada anaenda kwa jina la Jeni bwana. Huyu Jeni ni rafiki yake na wanafanya kazi sehemu moja. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada alipofika hapa kama amemsimulia Jeni kila kitu kilichoweza kumkuta huko barabarani bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Jeni akamwambia kuwa asiweze kufanya, asiweze kurudia tena masuala ya kuweza kuchelewa kazini, aenda akabadilishe nguo haraka haraka aweze kufanya, aweze kuingia kazini bwana. Ese noma na nusu bwana. Basi bwana, baada ya masaa machache kuweza kupita, tunamuona hapa bidada Naomi akiwa na bidada Jeni. Wakati moja kwa moja kuna huyu mwamba kama ameweza kutimba bwana, na mwamba mwenyewe alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu hapa mshikaji John bwana. Ese moja kwa moja ni kwa bidada akamfuata akasema, mpuzi, umenifuata hadi huku si ndio? Yaani umenitupia kopo kule barabarani kaona haitoshi, ukaona unifuate hadi huku. Mpuzi, kudariki zako wewe, ndakuwashia moto na umpate kuondoka. Ondoka zako hapa, mimi sikutaki. Lakini mshikaji akasema, mimi sijakufuata wewe. Kwani unafanya kazi hapa? Wakati moja kwa moja kama amekuja huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jerry bwana. Unaambiwa Jerry pamoja na John ni wanafahamiana, na moja kwa moja ni kwamba kama mfanyeje akawa anasalimiana zao pale. Aisee, huwezi amini kwamba bidada lilimshuka kinoma noma, maana ndio hivyo ameweza kumwashia moto kule barabarani rafiki wa nani? Rafiki wa bosi wake bwana. Aisee, ni kwamba bidada alichoka kinoma noma. Rafiki akawa anamuuliza vipi, kuna shida gani? Akasema huwezi amini kwamba yule kaka mwenye nilikuwa nakusimulia nimempiga na kopo kule barabarani ndio huyu hapa rafiki wa bosi. Ni kwamba Jeni alishangaa kinoma noma, hakuamini kile bidada Naomi anachomwambia. Akasema hapa mimi nahofia sijui akimwambia bosi ni kwamba mimi hapa nipo sina kazi bwana. Aisee, ni kwamba bidada alichoka kinoma noma, alikuwa haelewi afanye nini. Kwamba mshikaji tu akimwambia bosi wake ni kwamba bidada hana kazi yoyote hapo alipo bwana. Aisee, na uweze amini baada ya masaa machache kuweza kupita ni kwamba mshikaji John aliweza kumwambia nani? Aliweza kumwambia bosi wake kila kitu bidada alichokifanya. Aisee, bidada Naomi hakuchukua raundi bwana, kama amefanyaje? Ameweza kufukuzwa kazi. Ili anarudi nyumbani, huwezi amini, fumanizi anamfumania mshikaji yupo kubambia demu. Mimi kwa bidada alichanganyikiwa kinoma noma, yani amefukuzwa kazi, bado anafika nyumbani anamkuta mpenzi wake yuko na mchepuko, yupo kumkaza bwana. Aisee, huwezi amini kwamba limshikaji lenyewe alikujali hata kuwa limefumaniwa bwana, likaendelea kumkaza huyu mchepuko. Bidada kama amekuja kwa nani? Kwa rafiki yake hapa, na kama amemsimulia kila kitu kilichokuwa kimetokea kule, kuwa amemfuma mpenzi wake yupo na nani? Yupo na mchepuko mwingine bwana. Aisee, huku bidada alikuwa analia kinoma noma, maana haelewi afanye nini, maana alikuwa anampenda kinoma noma yule mshikaji, alikuwa anamlipia kila kitu, anampa chochote anachokitaka, lakini ndio hivyo, ni kuwa mshikaji alikuwa hana shukrani hata kidogo bwana. Mwisho wa siku ndio hivyo, amfanyeje? Ameweza kumsaliti. Lakini rafiki yake moja kwa moja alikuwa anampa nini? Anampa moyo hapa aweze kufanyaje? Aweze kupiga moyo konde, ipo siku atapata mtu ambaye anampenda bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada alivyofukuzwa kazi akaona afanyeje? Haja aombe kazi huku kwa huyu mzee bwana. Naambia mzee ni tajiri kinoma noma, na bidada moja kwa moja alikuja kuomba kazi ya kufanya kazi za ndani bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mzee alimwambia, je, unaweza kazi? Akamwambia ndio mzee, mimi naweza kazi hapa nilipo bwana, mimi kazi yoyote naifanya. Na mzee akamwambia haina shida, kama unaweza kazi basi kesho uje uweze kufanya, uweze kuanza kazi bwana. Sasa unaambia bidada alishukuru kinoma noma, maana ndio hivyo alikuwa ameweza kupatiwa kazi na nani? Na huyu mzee bwana. Na siku iliyofuata tunamuona hapa bidada Naomi akawa ameweza kuanza kazi ya kufanya kazi za ndani kwa huyu mzee bwana. Sasa huwezi amini kwamba bidada alikuwa anapiga kazi kinoma noma hadi mzee mwenyewe alimkubali hadi sio poa bwana. Na huwezi amini kwamba bidada alikuwa ni mpiga kazi hadi sio poa bwana, muda wote anapiga kazi hadi mzee mwenyewe alikuwa akimwangalia anaona kweli huyu ni wife material kabisa yani. Sasa unaambia mzee ana kijana wake yuko Marekani, kwa alivyomuona bidada anavyopiga kazi hivi, moja kwa moja ni kwamba mzee kama mfanyaje ameweza kumpenda nani? Kumpenda huyu bidada hadi sio poa bwana. Kana tamani huyu binti aweze kufanyaje, aweze kuolewa na huyo kijana wake mwenye yuko wapi? Mwenye yuko Marekani bwana. Maana bidada alikuwa anapiga kazi hadi sio poa yani. Sasa noma sana. Basi bwana, uweze amini kwamba siku ya leo hii tunamuona bidada hapa akawa anapiga piga zake hapa usafi, wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Tony bwana. Sasa unaambia mshikaji alikuwa zake Marekani, leo hii ndiye alikuwa ameweza kufanyaje? Ameweza kuwasili hapa wapi? Jijini Lagos. Na babake akawa anamkaribisha pale, akawa anafanyaje? Anamtambulisha kwa bidada nani? Kwa bidada Naomi pale, akasema huyu hapa ndo mwanamke mwenye nilikuwa nakwambia siku zote mwanangu kuwa anapiga kazi hadi sio poa bwana. Basi mshikaji akawa amemsalimia pale bidada, na mzee akawa amemwambia bidada aweze kuchukua mabegi.
Yale aweze kupeleka wapi? Chumbani kwa mshikaji. Na bidada ilibidi afanye hivyo, aweze kuchukua lile begi la nani, la mshikaji, aenda akapeleke wapi? Aenda akapeleke chumbani kwa mshikaji bwana, maana mshikaji ndio hivyo alikuwa ameweza kuwasili siku ya leo hii bwana. Ese ilikuwa ni hatari hatari bwana. Basi bwana, baada ya muda uweze amini kwamba mzee aliweza kutulia zake hapa na kijana wake, na wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani, amekuja hapa bidada Naomi, akawa amempatia mshikaji Tony pale maji bwana, na mshikaji akawa amechukua zake maji pale akawa ameyapiga. Mzee akamwambia, mwanangu Tony, huyu hapa ndio binti niliyokuambia na tabia nzuri, ni binti yani ambaye anafaa kabisa kuwa wife material. Mshikaji akasema, baba, wife material? Akasema ndio wife material. Bidada akasema, jamani, mimi naombeni niende. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akameweza kuondoka zake, lakini mshikaji Tony alimwangalia sana bidada hapa. Mzee akamwambia, vipi mwanangu, unaoneje hicho chombo? Hicho chombo ni kizuri mwanangu, kinakufaa kabisa. Lakini mshikaji akamwambia, baba, nipe muda kwanza niweze kufikiria. Akasema, ufikirie nini mwanangu? Huyu hapo ni binti anayekufaa kabisa. Huyu binti ana heshima na anapiga kazi vizuri tu eh. Kwa hiyo usiweze kuchelewesha hata kidogo. Ukichelewa chelewa hivyo ni kwamba wenzako watamchukua, utabaki wewe una mke hapa, shauri yako. Lakini mshikaji akamwambia, baba, nimekwambia ndalifanyia kazi hilo swala, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Akamwambia, sawa mtoto wangu, mimi nakuaminia mbona. Basi bwana, huyu mshikaji Tony ana rafiki yake huyu hapa anaenda kwa jina la Chris bwana. Uweze amini moja kwa moja ni kwamba Tony alikuja kumsimulia Chris hapa kila kitu kilichoweza kutokea. Lakini Chris akamwambia kama babako amekuchagulia mwanamke basi ujue ni mwanamke sahihi huyo kwenye maisha yako. Akasema hapana bwana, mimi siwezi nikaa na mwanamke mshamba mshamba yule. Mimi simtaki hata kidogo yule mwanamke. Akasema hapana, kwani humtaki? Ina maana babako unataka kuniambia kuwa alikosea kumchagua mwanamke? Huyo mwanamke inabidi uweze kukutana naye na muweze kuongea, muweze kufika mwafaka. Ndio kitu kinachotakiwa. Babako aweza kuchagulia mwanamke mbaya hata siku moja. Huyo mwanamke atakuwa kweli ana tabia nzuri na anakufaa. Lakini mshikaji aligoma kabisa kuwa yeye hamtaki nani, hamtaki bidada. Bidada amekaa kishamba kishamba mno bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Naomi akiwa na rafiki yake. Huwezi amini kwamba siku ya leo bidada Naomi alikuwa mnyonge kinoma noma. Kwa sababu gani? Mama yake yupo kijijini kula anaumwa kinoma noma na pesa zinahitajika na bidada ndiye anayetegemewa aweze kufanya aweze kutuma hizo pesa huko kijijini. Lakini ndio hivyo hapo alipo ni kwamba hana pesa hata kidogo bwana za kuweza kutuma huko kijijini ili mamake aweze kufanyaje, aweze kutibiwa. Na hichi kitendo kilikuwa kinamfanya bidada aweze kujihisi mnyonge kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba anayeumwa ni mamake. Na bidada Jane alikuwa anamtuliza hapa bidada na alikuwa anampa moyo kuwa asijali bwana, kwamba hiyo pesa ataipata bwana. Cha msingi tu aweze kumuomba Mungu ili mamake afya yake iweze kuwa nini, iweze kukaa sawa bwana. Ese ilikuwa bidada alikuwa haelewi nini afanye ili aweze kupata nini, aweze kupata hiyo pesa bwana. Basi bwana, baada ya siku kadhaa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa Tony bwana. Uweze amini kwamba siku ya leo yeye alitimba wapi? Alitimba huku kwa kina bidada bwana nako kaa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa ameomba aweze kukutana nani, aweze kukutana na bidada bwana. Bidada moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aje kumsikiliza mshikaji nini anachokiongea. Lakini mshikaji alimwambiaje? Alimwambia mimi siwezi nikakuoa wewe hata kidogo bwana. Ni kwamba wewe sio wazi yangu hata kidogo, ni kwamba yani wewe ni kachwala tu maskini maskini mkubwa, wewe mfanyakazi yani wa ndani, mimi nikuoe? Hicho kitendo hakiwezekani. Lakini bidada akamwambia, ah, wewe kaka, mbona unakuwa una adabu? Hata salamu hakuna. Na nani aliyekuambia kuwa mimi nataka niolewe na wewe? Mimi siwezi nikaolewa na wewe hata kidogo bwana. Kwa nini niolewe na wewe? Wewe mpuzi ni? Akasema mimi mpuzi, ila nakuonya kuwa ukae mbali na babangu. Akasema nini? Akasema ndio, nakuonya ukae mbali na babangu. Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikakuoa mwanamke maskini wewe, sio wazi yangu hata kidogo. Hivi wewe una shida gani? Nani aliyekuambia mimi nataka niolewe na wewe? Mimi mwenyewe siwezi nikaolewa na wewe hata kidogo bwana. Hebu ondoka zako hapa. Lakini mshikaji akasema mimi najua kabisa wewe umemdanganya danganya babangu, sijui umemwaminisha si vitu gani ili uonekane kuwa wewe ni wife material ili mimi nikuoe. Asema ni wewe jinsi ulivyokaa mwanamke mwenyewe, yani maskini maskini tu, sio maskini tu, afu inaonekana wewe ni kamalaya sana. Alikula kofi. Bidada akamwambia mimi sio malaya na usije tena ukarudia hiyo kauli yako. Mshikaji akasema ah, kwa hiyo imekuuma si ndio? Wewe ni kamalaya bwana, na ninachokuonya kuweza kukaa mbali na baba yangu. Mimi sikupendi hata kidogo na sipo tayari kuweza kukuoa wewe, mpuzi mkubwa wewe. Siwezi amini kwamba bidada alikasirika kinoma noma na mshikaji alimuonya vibaya mno kuwa aweze kukaa mbali na nyumba yao bwana. Na baada hapo ni kwamba mshikaji kama mfanyeje, ameweza kuondoka zake. Asini kwa bidada hichi kitendo kilikuwa kimemuuma hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja tunamuona Jeni akawa ametoka. Sasa nini kinachoendelea? Sasa nini mpuzi? Kuna deki zake amekuja hapa ananitukana, ananiambia sijui eti mimi nimemwambia babake nataka si niolewe naye. Huyu mpuzi kuna deki zake olewe naye. Ndio eti babake anataka mimi niolewe naye. Akasema huyo ana kichani ni? Akasema mimi sielewi rafiki yangu, sijui kaka ametumwa huyu. Akasema huyo atakuwa ametumwa huyu. Asina baada hapo moja kwa moja ni kwamba bidada akameweza kuingia zake ndani. Bidada hapa Jeni akawa anashangaa, sasa mambo gani haya yanaendelea? Mbona ni mambo ya ajabu yanayoendelea? Basi bwana weza mimi tunamuona hapa mshikaji Tony akiwa nani? Akiwa na rafiki yake bwana. Na alikuwa anamwambia rafiki yake kuwa jana alienda wapi? Alienda kwa kina bidada Naomi na alimwambia bidada Naomi aweze kukaa mbali na yeye. Yaani aweze akamuoa hata kidogo. Lakini mshikaji alimwambia ulichokifanya umekikosea bwana, sio vizuri hata kidogo hivyo ulivyofanya. Basi bwana tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada akawa anaongea na nani? Anaongea na bidada nani? Na bidada Jeni. Na bidada Naomi alikuwa anamwambia Jeni kuwa yeye hawezi kwenda tena kwenye nyumba kina nani, ya kina Tony kwenda kufanya kazi. Kwa sababu gani? Tony anamsumbua hadi sio poa bwana. Lakini bidada Jeni alikuwa hajapenda hichi kitendo cha bidada kuweza kuacha kazi kwa ajili ya mshikaji bwana. Maana ndivyo ni kwamba mamake anaumwa afu inahitajika pesa. Kwa hiyo bidada Jeni hakupenda hata kidogo kile kitendo cha bidada kuweza kufanyaje, kuweza kuacha kazi kwa kina mshikaji. Aisee ni kwamba bidada kwa hasira kama ameinuka zake na kama ameondoka. Lakini bidada Jeni kana anashangaa, huyu mpuzi kudadeki zake ana Acha kazi kweli. Huku upande wa pili huwezi amini kwamba mzee alimuita nani? Alimuita kijana wake Tony hapa. Akawa anamuuliza, vipi wewe uligombana na Naomi nini? Mbona Naomi nikimpigia simu zangu apokei? Afu kazini ndio hivyo ni kwamba saizi aji. Kuna shida gani mwanangu? Lakini mtoto wake ni kwamba akamwambia baba, mimi sijagombana naye hata kidogo bwana. Sijui kwa nini aji kazini. Na babake akamwambia, mwanangu, kama kuna kitu unanificha wewe niambie bwana. Maana toka umefika hapa sielewi nini kinachoendelea, na kama kuna kitu unanificha mwanangu, wewe niambie tu. Lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hakuwa tayari kuweza kumwambia babake kila kitu, kuwa yeye tayari alishalivurunda huko kwa bidada nani? Kwa bidada Naomi bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Naomi, huwezi amini kwamba siku ya leo hii aliweza kumkalisha nani? Kumkalisha rafiki yake na kama amemuomba msamaha, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amekwazana. Kwa bidada alikuwa amekasirika, ndio hivyo ni kwamba naye bidada nani? Bidada Jane naye alikuwa amekasirika. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba bidada ilibidi amuite nani? Amuite bidada Jane hapa aweze kuongea, aweze kuweka mbali tofauti zao. Kwa sababu gani? Hawa ni marafiki bwana na wanapendana kinoma noma. Kwa hiyo linapokuja swala la kutokuelewana, moja kwa moja ni kwamba huwa wanakaa chini na moja kwa moja wanamaliza nini? Wanamaliza tofauti zao bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameongea pale na kama ameweza kumaliza tofauti zao, na bidada Naomi alimwambia Jane kuwa siku ya kesho anaenda kuanza kazi nyingine ya kuweza kuuza nini? Ya kuweza kuuza ndizi, ili mradi aweze kupata pesa, aweze kufanya, aweze kutuma kule kijijini ili mamake aendelee na matibabu bwana. Basi bwana, baada ya wiki moja tunamuona bidada yuko zake barabarani anauza nini? Anauza matunda hapa. Uweze amini kwamba mshikaji hapa alimuona nani? Alimuona bidada hapa anauza matunda. Ni kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma. Ni kwamba bidada anauza matunda saizi. Basi moja kwa moja ni kwamba mama akawa amezama zake kwenye ndinga na akawa ameteleza zake. Basi siku ya leo mshikaji aliweza kutimba wapi? Aliweza kutimba hapa kwa kina bidada Naomi bwana. Na hapa moja kwa moja alimkuta nani? Alimkuta huyu bidada Jeni bwana. Na mshikaji moja kwa moja kama amemuomba bidada Jeni hapa aenda akamuite nani? Amuite bidada Salome ili aweze kuongea naye bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Jeni akawa ameinuka zake hapa kwenda kumuita nani? Kumuita Salome ili aje aongee na nani? Aje aongee na mshikaji. Wakati moja kwa moja Salome ni kwamba aliweza kutimba, akamwambia wewe nini kilichokuleta? Na moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi ajitambulishe yeye kuwa yeye ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa Tony bwana. Na hapa moja kwa moja amekuja ili aweze kuongea naye, kama kuna kosa aliweza kufanya Tony, anamuombea msamaha ili aweze kufanya, aweze kumsamehe. Basi moja kwa moja ni kwamba aliweza kuongea, lakini bidada hakuwa tayari kuweza kufanya, kuweza kumsamehe mshikaji Tony bwana. Na baada hapo tunamuona bidada kama amekutana na rafiki yake na alikuwa amemuelezea kila kitu kuwa mshikaji amekuja kufanya, amekuja kumuombea nani? Kumuombea msamaha mshikaji Tony bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba Tony ameweza kugundua kosa lake kuwa alikosea kuweza kufanya, kuweza kumdhihaki bidada na kuweza kumtukana kwa yeye ni malaya bwana. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi siko tayari kuweza kumsamehe hata siku moja. Yaani siwezi nikamsamehe hata kidogo kwa kile alichonifanyia. Bidada akamwambia hebu msamehe bwana kama ameomba msamaha. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi siwezi nikamsamehe yule mpuzi wa kitu alichonifanyia. Hata aje mwenyewe siwezi nikamsamehe hata kidogo bwana. Naambia bidada aligoma kabisa kuweza kumsamehe nani? Kumsamehe mshikaji Tony bwana. Na huku upande wa pili tunamuona mshikaji Tony akawa ametulia zake hapa na rafiki yake alikuja kumpa marejesho kuwa ameenda kwa bidada kule kumwombea msamaha, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada amekataa kata kata kuwa aweze akamsamehe nani, aweze kumsamehe mshikaji. Mshikaji alihuzunika kinoma noma bwana, alikuwa haelewi atafanya nini, aweze kufanyaje, aweze kuomba msamaha kwa bidada bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba alimtukana bidada, hata babake mwenyewe hajui kuwa mshikaji ndiye aliweza kumfukuzisha bidada kwenye hii nyumba bwana. Kwa mshikaji ndio hivyo alikuwa haelewi afanye nini bwana. Tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada bwana, huwezi amini kuwa bidada anaendelea kupiga zake kazi ya nini, ya kuuza ndizi hapa, huku akiwa anapiga kandolo yake safi kabisa mdogo mdogo bwana. Na baada ya muda tunamuona mshikaji hapa kama amewasili tena kwenye nyumba ya kina nani, ya kina bidada bwana. Na hapa alikuja na nini? Alikuja na zawadi ili aweze kumpatia bidada bwana kama samani. Yaani kwamba mshikaji alimtuma tena rafiki yake aje amuombee tena msamaha kwa nani? Kwa bidada. Lakini huwezi amini kwamba bidada aligoma kabisa kuweza kumsamehe mshikaji bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena bidada kama kawaida yake yupo kuuzauza ndizi hapa, lakini huwezi amini kwamba siku ya leo hii mshikaji alimvizia njiani ili aweze kufanya, ili aweze kuongea naye, ikiwezekana aweze kufanya, aweze kumuomba msamaha bwana. Kama amemuita pale bidada, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa yuko busy kinoma noma tu. Kama amegeuka amemwangalia mshikaji, lakini hakuweza kuongea na mshikaji hata kidogo. Kwa sababu gani? Bidada anamchukia mshikaji hadi sio poa bwana. Basi bwana, baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji akiwa na babake hapa. Huwezi amini kwamba mshikaji leo hii aliweza kumwambia babake kila kitu bwana, kwa yeye ndio aliyesababisha bidada kuweza kuondoka kwenye hii nyumba. Maana mzee hakuwa anajua chochote kuwa bidada aliondoka kwenye hii nyumba kwa sababu gani, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji aliweza kulitambua kosa lake na aliweza kumrudia babake, akawa amemuomba kinoma noma kuwa aweze kumsamehe, na alimuomba babake aweze kufanyaje, aweze kwenda kumwombea msamaha kwa nani? Kwa bidada Naomi bwana. Na yeye yuko tayari kuweza kumuoa Naomi. Huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa analia na kulia bwana kwa kile kitu chenye aliweza kukifanya bwana. Alitambua kuwa amekosea, lakini mzee alimwambiaje? Nijua tu mwanangu kuwa ndio mhusika. Yule binti hana shida yoyote. Yaani mimi mpaka nakwambia kuwa huyu muoe yule binti. Nimemchunguza, nimejua kuwa yule binti ni binti mzuri na ana maadili mazuri. Na ndio maana nikakwambia uje ufanyeje, uje umuoe huyu binti. Sio kwamba mimi nikupuka tu kukwambia mwanangu muoe huyu binti. Hapana bwana, mimi nimemchunguza, nimeweza kujua kuwa huyu binti ni binti mzuri na anachapa kazi vizuri. Na nikaa nimeona kuwa atakuwa ni mke Mzuri sana kwako, lakini huu upuuzi wako umpelekea hadi binti ameweza kuondoka. Akamwambia naomba nisamee babangu, na ikiwezekana naomba uende kaniombee msamaha baba. Lakini mzee alimwambia usijali, kama ni hivyo hamna shida, ni kwamba mimi nitaenda kufanya, nitaenda kuongea na yule binti, na mwisho wa siku ni kwamba tunaweza kuweka haya mambo sawa bwana, hilo swala niachie mimi. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mzee akamfanyaje, ameweza kuondoka zake bwana. Say noma noma na nusu. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji hapa amekuja na nani? Amekuja na rafiki yake, yani Tony pamoja na rafiki yake wamekuja kwa nani? Kwa bidada hapa ili waje waongee naye bwana. Wakati moja kwa moja kama ametoka nani? Ametoka bidada Jeni. Bidada akasema tena nanyi mmefuata nini hapa? Nini kilichowaleta? Lakini ndio hivyo ni kwamba alikuwa anamhitaji nani? Anamhitaji Naomi. Wakati moja kwa moja ni kwamba Naomi akamfanyaje? Ameweza kutoka zake nje. Akasema nini kilichowaleta tena nyinyi hapa? Lakini mshikaji akasema nimekuja kukuomba msamaha, naomba unisamehe. Nikusamehe nini? Wewe mpuuzi, nikuladeke, hebu ondokeni zenu hapa kabla sijapiga simu polisi. Lakini mshikaji akasema jamani, tumekuja hapa ili tuweze kukuomba msamaha, utusamehe. Niwasamehe nini? Nini? Huyu mpuuzi alinitukana mimi niweze kumsamehe? Mimi naye tushamalizana bwana, naomba mpate kuondoka. Ondokeni bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba bidada akawa ameingia zake ndani. Sasa kuna deki zenu, bakini hapo nipige simu polisi. Nyie si mnaitia ving'ang'anizi sana. Na baada hapo ni kwamba bidada akamfanyaje, ameweza kuondoka zake. Lakini huwezi amini kwamba siku ya leo hii Dingi mwenyewe alifanyaje, aliweza kutimba kwa bidada bwana. Si ni kwamba mzee alikuja kuongea na bidada ili aweze kufanya, aweze kuweka sawa, aweze kumsamehe mtoto wake, na mwisho wa siku ni kwamba fanyaje, aweze kuolewa na mtoto wake bwana. Sasa unaambia mzee alipiga swaga hadi sio poa bwana. Akamwambia binti yangu, nakuomba kabisa uweze kumsamehe kijana wangu. Ni kwamba yule kijana wangu aliweza kukukosea bwana, ila mimi binafsi ni kwamba nilikupenda toka siku ya kwanza umefika, na ndio maana nilikuwa nataka ufanyeje, uweze kuolewa na kijana wangu. Please nakuomba upate kumsamehe kijana wangu bwana. I say, unaambia mzee aliomba kinoma noma hadi bidada mwenyewe ilibidi afanyeje, ilibidi aweze kulegeza kamba bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo mshikaji aliweza kukutana na bidada, na moja kwa moja ni kwamba alimuomba bidada msamaha bwana. Sasa unaambia siku ya leo hii bidada aliweza kulegeza kwa sababu gani? Ndio hivyo ni kwamba mzee alikuja kumwombea kijana hapa msamaha, na mwisho wa siku ni kwamba bidada aliweza kufanya, aliweza kukubali kuweza kukutana na mshikaji, na mshikaji aliona alitumia hii chance kumwambia bidada kuwa yeye anampenda kinoma noma na yeye yuko tayari kuweza kufanya, kuweza kumuoa bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo bidada aliweza kumsamehe mshikaji na mshikaji alifurahi kinoma noma bwana. Na baada ya miezi miwili kupita, uweze amini kwamba bidada maisha yake alibadilika kinoma noma, na alikuwa kwenye mahusiano na nani? Na huyu mshikaji bwana. Sasa unaambia bidada saizi ni mtoto super, mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuja kufanya, waliweza kuja kuoana na wakaja kupata watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.